Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, ijue funga yako. Funga kama funga imewajibishwa, imelazimishwa na imefaradhishwa juu ya watu sita. Yaani kuna vigezo vya aina sita vya mtu kuwajibishwa funga juu yake au mtu kuhusishwa na funga kwake. Kigezo cha kwanza, al-Islam, Uislamu. Mtu yoyote ambaye si Muislamu akisema afunge ndani ya mwezi wa Ramadhan, funga yake haitokubaliwa. Katika sura ya pili aya nambari 183 Allah anawasemesha Waislamu, anawasemesha walioamini, anawaambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini imefaradhishwa juu yenu funga. Kwa kigezo cha kwanza ni Uislamu, sharti lazima mfungaji awe Muislamu. Kigezo cha pili, al-bulugh, kubaligh. Yule Muislamu ambaye Uislamu umemfanya afunge, Uislamu umemtaka afunge, sharti la pili, kigezo cha pili, lazima awe amebaligh. Ikiwa hajabaligh, funga kwake siyo lazima, ingawa tunaambiwa tuwazoeshe watoto wetu kufunga kwa sababu samaki mkunje angali mbichi. Kigezo cha tatu, aqil, al-aqlu, akili. Anaweza mtu akawa Muislamu na amebaligh, lakini hana akili, ni mwehu, ni mwenda wazimu, funga kwake si lazima, wala swala kwake si lazima. Kwa nini? Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia, rufia alqalamu an thalathin, kalamu ya Allah imenyanyuliwa, imeondolewa, imesimamishwa, haiandiki makosa juu ya watu watatu. Mtu wa kwanza kabisa, anin naimi hatta yastayqidha, mtu aliyelala mpaka atakapoamka. Na mtu wa pili, wa anil majnuni hatta yafiqa, na mwenda wazim mpaka akili yake irudi. Na mtu wa tatu, wa anis sabiyi hatta yahtalima, na mtoto mdogo mpaka pale atakapoota, bimaana atakapobaligh. Kwa hiyo kigezo cha tatu ni akili. Kigezo cha nne, alqudra, uwezo wa kumudu funga. Nini maana yake? Inawezekana mtu ni mgonjwa, ugonjwa endelevu. Inawezekana mtu ni mzee, mtu mzima zaidi ya miaka 70, 80, uwezo tena kumudu kule funga hana tena, hawezi tena. Basi tayari kigezo mojawapo cha kumudu funga kimepotea kwake, huyo hatoruhusiwa kufunga. Lakini ikiwa mtu anamudu, uwezo wa kumudu funga anao, funga kwake ni lazima. Kigezo cha nne ni kumudu funga, yani mtu asiwe mgonjwa na mtu asiwe mzee sana kiasi ambacho hana nguvu ya kumudu funga. Kigezo cha tano, usiwe msafiri au muhusika asiwe msafiri, bali awe kwenye makazi yake. Ukishakuwa safarini, Qur'ani tukufu katika sura ya pili aya nambari 184 inatuambia, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, na atakayekuwa miongoni mwenu juu ya safari, yani ni msafiri au mgonjwa, huyo amesamehewa kufunga kipindi hicho, na baada ya kipindi hicho aje kulipa funga alizoziacha. Kigezo cha sita na cha mwisho, an yakuna khalin min almawani', awe muhusika yule mfungaji yule kuepukana na vizuizi vyote vinavyomfanya mtu au vinavyomzuia mtu kufunga. Miongoni mwa vizuizi safari, miongoni mwa vizuizi maradhi, miongoni mwa vizuizi utu uzima, yani Kigezo cha mwisho na cha sita, kusiwe na kizuizi chochote katika vizuizi vya kisheria vinavyomzuia mtu au kinachomzuia mtu kufunga. Mpenzi mtazamaji, hawa ndio watu wa aina sita ambao funga imelazimishwa na imewajibishwa na imefaradhishwa juu yao. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.